Katika peji yake ya Instagram na akisema sasa hivi anakwenda kubadilisha jina ajiite Eli. Hii inamaanisha nini?
Elie Mpanzu.
Kibisawala.
Bamutu batarokota benyewe kunyavu.
Na
Kuani. Na safari hii tumeweka mpango mmoja.
Ndio.
Safari hii kila mechi sisi tutakuwa tunakwenda kwa kuhani kuchukua mafuta.
Ndio.
Tutakuwa tunakwenda kuchukua mafuta kwa ajili ya kuondoa mapepo yote ambayo Simba watakuwa wanatutupia sisi. Yale mapepo yote yataondoka kupitia mafuta ya kuhani Musa. Ndio.
Ya siku ya jana, taarifa kubwa zaidi baada ya klabu yake ya Yanga kumsainisha kiungo Balla Conte ambaye alikuwa wanampambania wao na Simba, lakini Yanga wamefanikisha dili hilo. Nipo naye hapa bwana. Mapema asubuhi baada ya mazoezi mlikuwa mnamtafuta GB 64. Vipi, mlimfuata baada ya kumfuata katika eneo lake la kazi?
Hatukimbia bwana. Hatukimbia, tumeondoka na masufuria.
Kwa hiyo biashara anafanya na nini sasa?
Hatajua mwenyewe, tumetoa maelekezo kwamba GB 64 popote ulipo, endapo taarifa ishaipata, wamempigia simu, mke wake kapiga simu, kamwambia bana, ahadi zako ulizoahidi zimekuponza. Wanayanga wamekuja baada ya kumchukua Balla Conte, wamekuja kukutandika bakora, sasa umechagua kukimbia. Wao wamepita na vitu, kwa hiyo tumechukua viazi, tumechukua na masufuria ya kupikia. Kwa hiyo atatufuata, tumempa maelekezo. Kuna tawi la Yanga lipo pale Karume. Yes, linaitwa wewe uogopi, anatakiwa afuate maelekezo.
Kwa hiyo maana moja kwa moja anatakiwa aende akaripoti katika tawi la Yanga.
Aende akaripoti pale, kuna maelekezo kwa sababu alisema apigwe viboko na tumetoa ahadi ya tumeweka, tulikuwa tumebeba viboko 5. Kwa hiyo kwa kuwa amekimbia, kila kiboko kimoja atakilipia 100,000. Kwa hiyo pale anatakiwa kwenda kutoa faini ya shilingi 500,000 kwa kila kiboko kimoja. Laki ngapi?
500,000 kwa hiyo anatakiwa atoe
Anatakiwa kutoa 500,000.
mapema, bila kutoa 500,000.
Vyombo viondoki. Kuna sufuria limejaa viazi, viazi vya kachori. Kuna sufuria limejaa viazi. Yes, kuna vitu vingi, kuna ndoo ya mafuta tumepita nayo na vyombo vya kupikia masufuria.
Bwana, ni sehemu gani hasa mmewagaragaza Simba katika dili la Balla Conte na kuonyesha kwamba nyinyi mmeweza kumnyakua?
Simba tumewapiga kwenye maeneo mengi. Na sio Simba tu. Kuhusiana na Balla Conte, issue ya Balla Conte sio tu kwa Simba. Kwa sababu Balla Conte tulikuwa tunamgombea watu wengi. Pyramid nao ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinamhitaji. Sio, umenielewa? Pyramid pamoja na timu zingine kutoka Ulaya nazo ni timu ambazo zilikuwa zinamhitaji, pamoja na Simba na klabu zingine nyingi tu karibia 7. Lakini siku zote mwenye kisu kikali ndo anayekula nyama. Dar es Salaam Young Africans tumeweza kumpitia mchezaji bora kabisa, kiungo fundi, kiungo mkata shombo, daktari bingwa kabisa wa magonjwa sugu.
Mara ikasha kwa daktari.
Daktari wa magonjwa sugu.
Kwa hiyo Khalid Aucho inasemekana kwamba yeye anaondoka muda wote Yanga. Kwa hiyo moja kwa moja kwa Balla Conte ni daktari ambaye ni sahihi kuingia Yanga kuchukua mikoba ya Khalid Aucho.
Yes, kama watakuwa wamefikia makubaliano ya kuachana na daktari Khalid Aucho, daktari wa mipira ya kati, itakuwa ni vyema zaidi kama na tayari Balla Conte kashatambulishwa. Kwa hiyo moja kwa moja atakuwa mrisi mzuri tu, sababu fikiria ni kiungo ambaye katika viungo bora wa Afrika kwa upande wetu sisi wamebaki viungo wawili tu.
Bwana, mbali na Balla Conte, nimeamka asubuhi nimeona Ali Shaban kama ameposti katika peji yake ya Instagram na akisema sasa hivi anakwenda kubadilisha jina ajiite Eli. Hii inamaanisha nini?
Elie Mpanzu.
Kibisawala.
Bamutu batarokota benyewe kunyavu.
Nakumbuka kuna mechi moja ilipigwa katika uwanja wa KMC. Ulisema kwamba Yanga watakwenda kumsajili Elie Mpanzu. Naona kama ndugu yangu Kizinga, maneno yako kama yanakwenda kuwa kweli sasa, utabiri wako umegeuka naye kama kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha sasa.
Kuani. Na safari hii tumeweka mpango mmoja.
Ndio.
Safari hii kila mechi sisi tutakuwa tunakwenda kwa kuhani kuchukua mafuta.
Ndio.
Tutakuwa tunakwenda kuchukua mafuta kwa ajili ya kuondoa mapepo yote ambayo Simba watakuwa wanatutupia sisi. Yale mapepo yote yataondoka kupitia mafuta ya kuhani Musa. Ndio.
Kwa mantikio unaona kabisa dili la Mpanzu kuja Yanga.
Mpanzu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mpanzu ni mchezaji ambaye alikuja kwa mkopo wa miezi 6. Kwa mkopo wa miezi 6, lakini amemaliza muda wake, anaondoka na ameshaondoka. Kwa hiyo timu yake ile inahitaji kufanya biashara. Tumemchunguza, tumemuona ni mchezaji ambaye ana deserve kuja kucheza kwetu. Na Mpanzu ndoto zake ilikuwa ni kuja kucheza Yanga. Ndio ndoto za maisha yake. Mpira wake anataka aje acheze Yanga. Zile burudani alizokuwa anazitoa kule, ile ilikuwa ni nusu.
Full package inakuja Yanga, anakuja kutoa Yanga. Na mimi niliwaambia kabisa kwamba timu yao imezidi uongo. Waongo wengi. Wewe unasema Elie Mpanzu walisema umemsaini miaka miwili.
Ndio.
Sasa tegemea kumuona kwetu. Sasa sijui atakuwa ametuuzia.
Bwana, asubuhi pia kuamka naona bado mnaendelea kuipasua Simba. Inasemekana tayari mmeshamalizana na Mohamed Hussein Tshabalala, captain mwenzio.
Hey, kapteni hawezi kukaa sehemu ambayo hawezi kunyanyua vikombe. Wewe mpaka msitu umeota kwa pani huko. Kapteni anatakiwa anyanyue vikombe. Ni kapteni wa makombe, tutakuwa na makapteni watatu. Una kapteni Dickson Job, Bakari Nondo na Tshabalala.
Dickson Job kwani tayari mmeshamalizana naye?
Muda mrefu hakuna mchezaji ambaye hajamalizana na Yanga. Mchezaji yoyote ambaye Yanga inamhitaji lazima imsaini, lazima imchukue, na hakuna mchezaji yoyote ambaye Yanga iko kwenye mipango naye alafu akaondoka. Hakuna. Huo ujasiri wa kumchukua unaopata wapi?
Kwamba hamna mchezaji ambaye anaweza kuondoka Yanga?
Hawezi kumchukua kama tunamtaka. Hakuna. Shehe Jesemu anatoa fedha. Achana na tajiri ambaye yuko ndani anapiga hesabu ya mabilioni ya fedha. Tajiri sasa hivi kasema, na nikwambie kitu, nenda kawaambie tajiri amesusa kutoa fedha na kutuma.
Unanituma sasa Kizinga.
Nenda kawaambie tajiri amesusa kutoa fedha, wanahitaji kuangalia njia nyingine ya upatikanaji wa fedha za kusajili, vinginevyo tunakwenda kuwashuhudia wakiwa yatima msimu huu, sababu wachezaji waliokuwa nao ni bora wangeendelea kusalia nao, lakini wanaondoka, ni bora wangesalia nao sababu vinginevyo wanapata aibu. Ameondoka Debora Fernandes, kawaaga, katoa thank you. Ngoma alitoa thank you.
Lakini naona wakati unaitazama thank you ya Debora Fernandes kama moyo wako ulikuwa unaumia.
Moyo wangu unaumia ndio, kwa sababu mimi sina hodha mashabiki. Mashabiki wengi mimi nasimamia haki zao, kwa sababu wengi wanaumia kama wanaondoka wachezaji na mpango wa kusajili hakuna. Tajiri kashasema asajili mpaka wakubali kwamba madeni ambayo nawadai yaingie kwenye rekodi. Ndio tajiri kasema anahitaji fedha zake ziingie kwenye rekodi, wakubali kwamba anatoa pesa, ataandika na watadaiwa. Sasa
Bwana Kizinga, kwa kumalizia, tunaelekea katika event kubwa sana pale Ngomeni kwa mtumishi wa Mungu Kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha. Usiku wa vazi jeupe, ukiwa kama wewe shabiki wa Yanga lakini pia ni mtu ambaye unamfuatilia sana Kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha. Kwanza ni tarehe 1 ya mwezi wa 8. Mwaliko kwanza tumekuletea leo pap, mwaliko kuelekea kwenye mkesha mkubwa kabisa. Na leo tunataka ualike watu wangapi? Watu watatu hapo kuelekea katika mkesha mkubwa kabisa wa vazi jeupe ndani ya ngome ya Yesu Kristo.
kwanza mwaliko wa kwanza nakwenda kwa rafiki yangu sana Mandala. Mandala Simba na hali mbaya. Sasa hivi anapima viwanja tu huko. Nimemwambia mdogo wangu Simba itakuua. Mandala twende uende ukaombewe. Mandala ataungana na wengine wote duniani kwenda kwa kuhani. Atakwenda Mandala. Nani nishamwambia nakupeleka? Akaombewe na aende akawaombee viongozi wake. Wapate kukaa sawa, waelewane ili waweze kunyoka hivi, timu yao ikae sawa. Kwa sababu miongoni mwa watu ambao wanaumia sasa hivi ni mashabiki wao, hawajui hatima yao iko wapi. Niwaambie tu mjiandae hapo mlipo, mwende hiyo tarehe 1 mwezi wa 8, mfike kwa Kuhani Musa, mwende mkapate upako.
Tarehe 1 mwezi wa 8.
Muiombee timu yenu.
Wavuliwe nguo nyekundu wavae nguo nyeupe.
Mvuliwe nguo nyekundu hizo mlizonazo, hizo laana zimewajaa. Mwende mkaombewe pale mpate furaha. Wakienda pale, mimi naamini kabisa kwa maombi yale ya pale wanakwenda kufanikiwa na watakwenda kupata faraja kubwa mno katika msimu huu.
Bwana ndugu yangu, mimi nikushukuru sana. Kama una lolote la kuambia mashabiki wa Simba kuelekea msimu ujao
Mashabiki wa Simba msimu ujao, yani cha kuambia mimi ndio hicho nilichowaambia, waende tarehe 1 wakaombewe, waende kupata faraja na wakawaombee na viongozi wao.
mwezi wa 8,
Lakini kwa mashabiki wa Yanga, endeleeni na nyinyi pia na mashabiki wa Yanga, mna nafasi ya kutoka hapo mkaenda kwa Kuhani Musa kwenda kuwaombea viongozi ambao wanatusaidia sisi kuwa na furaha. Iendelee na idumu. Lakini wakati huo mkumbuke kuwa mnakata na tofali la ubingwa. Endeleeni kulipa ada zenu za tofali la ubingwa kwa lengo la kuwapa nguvu viongozi wetu ili waendelee kufanya vizuri.
Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu.
Na mtazamaji wa Sports Center, nilikuwa na shabiki wa Yanga Captain Kizinga JR hapa kuzungumza naye baada ya Balla Conte kusaini katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa, lakini pia kusita kumzungumzia Elie Mpanzu Kibisawala, lakini pia jina la Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe pia amelizungumza hapa na kulitaja hapa kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kwenda katika viunga vya Twiga na Jangwani. Sisi tunaendelea kunywa mtoli, nyama tutazikuta chini. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Nyakyusa TZ Tanzania. Endelea kutazama.